Ninataka nikuonyeshe mambo kadhaa ambayo yatakusaidia uweze kufikia maono ulionayo, uweze kufikia ndoto ulizo nazo. Ikumbukwe tu kwamba tunapozungumza kwa habari ya maono, kila mmoja duniani ameletwa kwa kusudi. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Hakuna aliyezaliwa bila mpango mahususi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaye mpango juu ya maisha ya kila mmoja, na hakuna aliyoletwa duniani ili aishi maisha ya mtu mwingine. Hakuna maisha ya kukopi. Nikupe tu tahadhari kwamba unapokopi maisha ya mtu mwingine, maanake unachelewa kuishi kwenye kusudi ambalo Mungu amekuitia. Kwa leo, sehemu ya kwanza kabisa ya somo langu nitazungumza mambo matano ya kukusaidia kufikia kwenye maono yako. Jambo la kwanza, usitazame maono yako makubwa kama vile wanadamu wanavyotazama. Kwa lugha nyingine ni kwamba wanadamu wana mfumo wao wa kutazama mambo, lakini Mungu ana mfumo wake tofauti na wanadamu. Neno la Mungu linasema njia za Mungu ziko juu sana, haziwezi kulingana hata kufananishwa na za mwanadamu. Mawazo ya Mungu yako juu sana, hayawezi kulingana hata kufananishwa na mwanadamu. Njia za Mungu hazichunguziki, ni kubwa mno, njia zake ni very complicated. Maana Mungu anaweza akakitumia kinyonge kufanya makubwa makuu. Tumeona mifano mingi katika Biblia. Watu kama kina Daudi ambao walikuwa hawana uzoefu wa jeshini. Watu kama kina Daudi ambao walikuwa hawawezi hata kuvaa magwanda ya jeshi. Wakati jeshi la Israeli lenye mafunzo ya kutosha, lenye makamanda, likishindwa kupambana na Goliath, Daudi anainuka kwa sababu anamtegemea Mungu, anaweza kumshinda adui mkubwa wa taifa la Israeli, Mr. Goliath. Nini najaribu kusema? Kwamba Mungu anapoweka maono makubwa ndani ya mtu, haangalii huyu mtu status yake, haangalii huyu mtu historia ya familia yake, haangalii uwezo wake wa kiuchumi. Neno la Mungu linasema Mungu litazama neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo hata wakati Mungu anamchagua Yeremia nabii, ya kwamba katika umri ule mdogo aendelee kuwa mtumishi, awe nabii wa taifa la Israeli, Yeremia anajaribu kujitetea, anasema tazama Mungu, mimi ni mdogo. Musa wakati anachaguliwa afanyike zana ya ukombozi kwa taifa la Israeli lililokuwa utumwani nchini Misri, anajaribu na yeye kujitetea kwamba Mungu, mimi hata kujieleza vizuri siwezi. Angalia, nina kigugumizi. Lakini Mungu hakuangalia haya mambo yote. Alichotazama ni jambo moja, kwamba nina mpango wangu, nina kusudi langu. Kwa hiyo mwana wa Mungu unayenisikiliza, jambo moja uwe na uhakika nalo kwamba Mungu anapoweka maono ndani ya moyo wako, anachotazama ni kusudi lake na neno lake, ili jambo lake Mungu, maono yake Mungu yaweze kutimia. Kwa hiyo ukae katika mkao wa kutazama kama Mungu anavyotazama. Wanadamu wangetamani maono makubwa yasimamiwe na mtu mwenye historia nzuri ya maisha, ambaye ni mtakatifu sana kwa level za kibinadamu, ambaye pengine kiuchumi yuko vizuri, au ana hadhi fulani, au ni mtoto wa askofu, au ni mtu fulani ambaye yuko presentable. Lakini Mungu hafanyi hivi. Anapoachilia maono haangalii kabisa. Hebu nikupe mifano miwili mitatu ya haraka. Mkumbuke Mfalme Suleiman. Watu wengi hawaelewi sana historia yake. Yeye kama mfalme, Mungu anapompa nafasi ile, anapomtawaza kuwa mfalme wa taifa lake takatifu. Kumbuka, Suleiman ndiye aliyezaliwa kwa mchepuko. Yaani Daudi alipochepuka na Bathsheba, mtoto aliyezaliwa mojawapo ni Suleiman ambaye sasa ndiye anapewa kuwa mfalme. Kwa nini? Mungu hakuangalia Suleiman amezaliwa kutoka katika mama yupi, iwe ametoka katika ndoa halali au ndoa ya mchepuko, iwe ametoka katika kubakwa ndio akapata mimba au whatever. Mungu anachotazama ni jambo moja: Ninalitazama kusudi langu, ninalitazama neno langu ili nipate kulitimiza. Tazame mtoto Yusufu. Utasoma kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya 37 hadi 39, namna ambavyo anaonyeshwa maono. Baba yake anatafsiri, anamwambia kwa hiyo ina maana sisi na kaka zako tutakusujudia. Katoto kadogo ambako hakana hadhi, kinachotokea kanapata maono. Mungu anamuonyesha picha ya mwisho kutokea mwanzoni. Na jambo ambalo ninataka ulielewe msikilizaji ni kwamba Mungu hutangaza picha ya mwisho tokea mwanzo. Kwa hiyo usiogope picha kubwa ukiwa katika hali ndogo. Usiogope kujiona bilionea wakati unalala njaa. Usiogope kujiona profesa wakati umefeli form 4. Usiogope kujiona rais wa nchi wakati ndio kwanza umefeli form 6, ndio kwanza umefeli form 4, ndio kwanza hata siasa hujui, kuongea hujui. Mungu anapoachilia maono makubwa ndani ya moyo, haangalii hali ulionayo. Jambo moja unalopaswa kujua kwamba mawazo anayoniwazia Mungu ni mawazo mazuri, na kwamba tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu Mungu alinijua. Jambo la pili, ili uweze kufikia maono, tambua kwamba hupaswi kuogopa ushindani. Watu wengi wanaogopa upinzani wanapokuwa katika harakati za kutimiza ndoto zao. Let's say unataka kuwa mwanasiasa. Unapokutana na upinzani usiogope, ni mambo ya kawaida. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, utakutana na changamoto nyingi zitakazokukatisha tamaa. Watu wengi wenye maono huwa hawakati tamaa. Kuna msemo unasema kwamba the champions au the victors don't quit. Watu ambao wanajua kile wanachokifanya huwa hawaondoki vitani, huwa hawaahairishi mambo. Ni watu ambao wanakuwa na persistence, ni watu ambao wanakuwa na perseverance, hawaogopi ushindani. Mind you, hata wana wa Israel wakati wanaambiwa kwa habari ya nchi ya Kanaani kwamba kuna maziwa na asali, nataka tu nikupanulie wigo kidogo, mtu wa Mungu, ya kwamba kama kuna maziwa maanake kuna ng'ombe. Sasa ng'ombe hatoi maziwa bila kulishwa, ng'ombe hatoi maziwa bila kukamuliwa. Maanake Mungu anapokuonyesha nchi yenye maziwa, anaachilia na jukumu la wewe kukamua na kulisha ng'ombe. Ndio maana anasema na Yoshua, utasoma katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kuanzia wa 8, anasema uwe na moyo wa ushujaa, uwe hodari, kwa sababu wewe ndio utakaowapeleka watu hawa katika nchi ya Kanaani. Manake ni nini? Manake katika harakati, katika safari ya kufikia ndoto yako, ya kufikia maono yako, yatakuwepo makwazo, zitatokea vita njiani, wengine watapambana na wewe, watu ambao hukuwategemea. Vikwazo vitatokea kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, ambavyo wengine hukuvitegemea. Jambo moja ukumbuke, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Shetani mwenyewe ataleta vikwazo ambavyo vitasaidia kuhakikisha unarudi nyuma, lakini ukishakumbuka kwamba ninaye Bwana wa maono, ninaye Bwana wa vita, ukajivika moyo wa ushujaa, ukajivika ujasiri, ukaweka hofu pembeni, ndipo utakapojua upinzani ni sehemu ya kuniimarisha, majaribu ni sehemu ya kunitia nguvu, ya kuniimarisha ili niweze kufikia maono. Ndugu msikilizaji wangu, kumbuka tunapozungumza kwamba unafikia kwenye maono, maanake unafikia kwenye utamu, unafikia kwenye hatima, lazima utakutana na asali. Sasa asali inazalishwa na nini, mtu wa Mungu? Asali haizalishwi na nzi. Asali inazalishwa na nyuki. Sasa nyuki hawako tayari kuona wewe unachukua asali yao. Maanake ni nini? Utakutana na nyuki, watakuvamia, watakung'ata. Lakini ukijua kwamba nimepewa asali, nimepewa destiny, utakuwa na Moyo wa ushujaa, hautaogopa nyuki, hautaogopa wenye kelele. Wapo watu watakao kukatisha tamaa, wapo watu watakao sema uwezi, wapo watu ambao watasema ustahili, wapo watu ambao watakumbushia historia yako mbaya ya zamani, wapo watu ambao watakudharau waziwazi, watakutemea mate, lakini hao ni nyuki tu. Kama Yesu anavyoelekea msalabani, anakutana na watu wengi wana vikwazo, wengine wanamsaliti, wengine wanampiga mawe, wengine wanamuuza, wengine wanamtemea mate, lakini anapoutazama msalaba anasema ile ndio asali ambayo imenifanya mimi nichukue uamuzi wa safari hii. Kwa hiyo ndugu, usiogope. Una maono makubwa? Ninalo neno moja, usiogope. Unataka kuwa bilionea? Ninalo neno moja, usiogope. It is possible in the name of Jesus. Neno la Mungu linasema katika Luka 1:37, maana hakuna la kumshinda Bwana. Sehemu nyingine anasema kwake yeye aaminie. Oh, haleluya. Hakuna linaloshindikana. Jambo la tatu, uwe na imani. Imani ni nini? Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kuna watu hawaelewi kwamba maono yanakaa ndani ya mwenye maono. Usitake sana maono yako yaeleweke na watu. By the way, watu wengi waliofanya mambo makubwa katika historia ya dunia hii ni wale watu ambao walionekana kama hamnazo. Ni wale watu ambao walikuwa wanawaza nje ya boksi. Ni wale watu ambao walifikiri tofauti na jamii inavyofikiri. Ni wale watu ambao walijitofautisha kifikra. Ni wale watu ambao wakajitofautisha kiutendaji. Ni wale watu ambao tunasema wana uhakika na vitu wanavyoviona kwa habari ya miaka 10, 20, 30 ijayo. Ni wale watu ambao wali think of the next generation, watu ambao walitazama mwanangu miaka 30 ijayo atakuwaje, watu ambao walitazama dunia baada ya miaka 50 itakuwaje. Hawa ni watu wenye maono ambao sometimes they look crazy. Imani inakupa picha halisi ya kile kitu ambacho Mungu amekiweka mbele ambao wengine hawezi kuona. Ni imani huenda tofauti na picha ya mazingira yanayokuzunguka au hali inayokuzunguka. Imani ni pale ambapo bahari ya Shamu iko mbele, mtu anaona kuna barabara ya lami. Imani ni pale ambapo kuna miba, mtu anaona kuna sponge. Imani ni pale ambapo kuna njaa, mtu anaona kuna plenty of food, kuna chakula cha kutosha. Imani huenda tofauti na picha ambayo mwanadamu anatazama. Ndio maana mwanzoni nimekuambia usitazame kama wanadamu wanavyotazama. Wanadamu wanaweza wakatazama wakaona mikate miwili, wakaona samaki watano, lakini Mungu akaona mikate 2000, samaki 10,000. Kwa nini? Kwa sababu picha alionayo Mungu huwa ni kubwa kuliko picha alionayo mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anapoachilia maono ndani ya moyo wako, mind you, lazima ataachilia picha kubwa, kwa sababu yeye hutangaza mwisho tangia mwanzo. Lakini nikupe tahadhari kwamba unapozungumza kwa habari ya maono, Mungu huachilia kitu kinaitwa saburi, perseverance. Kwa nini? Kwa sababu maono siku zote hayaji ghafla ghafla, na maono makubwa yanahitaji maandalizi makubwa. Mimba ya panya huwezi ukafananisha na mimba ya ng'ombe. Mimba ya ng'ombe huwezi ukafananisha na mimba ya tembo. Tembo atakaa muda mrefu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kinachoandaliwa ni kikubwa kuliko ng'ombe. Kwa hiyo unapobebeshwa maono makubwa, Mungu atakachofanya ni kukupa muda wa kutosha wa kujiandaa. Usiyumbeyumbe, usifadhaike. Utakapoona watu mliokuwa nao pamoja kanisani, watu mliokuwa nao pamoja mnapoanza biashara, watu mliokuwa nao pamoja shuleni, wanafikia ndoto zao, wanafanikiwa ndani ya muda mfupi. Wewe tazama tu ndani ya moyo wako, vision ulionayo, je, inataka nini? Utakapogundua kwamba vision yako ni kubwa, basi usiwaze waze. Kwa nini? Kwa sababu lazima it take time, ichukue muda wa kutosha wa wewe kufikia kwenye yale maono yako. Kwa hiyo maono makubwa, maandalizi makubwa.
Mungu atakachofanya ni kukuandaa wewe ili uweze kufikia maono yale kwa uhakika. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Habakuki sura ya 2, ule mstari wa 2 mpaka wa 3 wa 4 pale, kama sikosei, anasema ndoto ile lazima itatimia, ijapochelewa ingoje. Na anapozungumza kwamba ijapochelewa, maana yake kuna namna ya kibinadamu. Neno la Mungu linasema matarajio yatakapokawia moyo ugua. Yes, kuna nyakati unasubiri ndoto yako, moyo unaugua, moyo unatamani, moyo unafadhaika kwamba kwa nini sifikii ndoto fulani, lakini uwe na uhakika kama ni Mungu ameachilia hiyo ndoto itatimia tu. There is no doubt kwamba Mungu atafanya. Lazima unahitaji kuwa na uvumilivu. Ibrahimu anapomsubiri Isaka alihitaji miaka ya kutosha. Uvumilivu pale lazima uwepo. Una imani? Yes. Naona picha? Yes. Lakini vumilia. Perseverance. Uwe na saburi. Ni lazima uwe na saburi. Unanielewa nachoongea? Ondoa wasiwasi moyoni. Kwanza unapokuwa na imani, imani hutupa nje hofu. Weka pembeni wasiwasi, mashaka. Usitazame watu wengine wanafikia wapi. Watu wengine hawezi kuona unachokiona. Usipaparikie mambo. Wewe tu na imani, uwe stable, uwe strong. Halafu jifunze kumiliki ndoto yako katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni nini? Maana yake katika maombi yako endelea kuimiliki. Endelea kumsihi Mungu. Endelea kutetea ndoto yako katika ulimwengu wa roho. Endelea kubehave in the way ambapo inakuonyesha kwamba unaelekea kwenye njozi fulani. Jambo la nne, sio kila watu wa kuwashirikisha maono yako. Nini ninajaribu kukueleza? Mwana wa Mungu, kuna watu ambao ukiwashirikisha tu maono yako umeingiza mchanga kwenye kitumbua, umeingiza uchafu kwenye chakula. Wapo watu wana wivu, they will disappoint you, lazima watakukatisha tamaa. Kuna watu unapoeleza maono yako makubwa, kwa sababu wao wanaona hawana uwezo wa kuyafikia hayo maono, hawana uwezo wa kubeba hayo maono, watakachofanya ni kuonyesha kilichopo ndani yao, kutoa udhaifu ndani yao na kukubandikizia wewe. Watakukatisha tamaa, watakuonyesha mazingira ambayo kwako ni kikwazo. Kuna watu wengine wana chuki tu binafsi, hao wanaweza kuwa hawapendi kuona unaendelea, hawapendi kuona unafanikiwa. Unapoeleza maono yako, ni kama Yusufu anawaeleza kaka zake maono makubwa, wakati wao wanatamani wangekuwa wenyewe, wanatamani yale maono ambayo Mungu anaweka kwa Yusufu yangekuwa ya kwao. Kwa hiyo watakachofanya nini? Watazalisha chuki, watazalisha na kampango kakukuuza au kwa kukuua. Kuna watu ukiwaeleza maono yako ndio siku hiyo hiyo maono yako yanakufa. Kuna watu naturally tu wanatembea na maroho ya uharibifu. Unapoeleza ndoto zako ndio unashangaa tangu umweleze ndugu yako kwamba una mpango wa kujenga, umeanza kufyatua tofali, miaka na miaka inapita haujengi. Miaka na miaka inapita tangu useme utafanya biashara fulani haifanikiwi, kwa sababu tu kuna watu wasiofaa wenye roho za uharibifu umewaelekeza, umewashirikisha ndoto zako. Ndugu, kuna watu ukiwashirikisha maono yako watabadilisha mwelekeo. Mungu anayetoa maono ndio anapaswa kukupa mwelekeo. Badala ya kuanza kutazama Mungu, wewe umeanza kutazama watu. Watu wanabadilisha mwelekeo, wanakupeleka chaka. Waswahili wa mjini wanasema hivyo. Kuna watu wanatembea tu na mikosi yao. Unapomshirikisha unashangaa biashara yako inayumba, unashangaa huduma yako haisogei, unashangaa mambo yako hayaendi. Simply you are moving with someone ambaye ana mikosi yake. Kuna watu pia naturally tu hawawezi kukusaidia. Unaweza ukahisi kwa sababu ana fedha, sababu amesoma, kwa sababu ana experience ya biashara, ana experience ya uongozi, ukadhani kwamba anapenda mafanikio yako, ukaenda kumshirikisha, kumbe kimsingi hawezi kabisa kukusaidia. Ndio maana Pewa maono na Mungu, lazima ujifunze kutulia. Ndio kile nilichosema last point, kwamba ujifunze kumiliki katika ulimwengu wa roho. Ukiwa unamiliki ndoto yako katika ulimwengu wa roho, Mungu atakupa watu sahihi, atakudirect njia za kupita. Sio watu wote wa kuwapa maono, wa kuwaeleza maono yako. Na niseme pia kitu kimoja, kuna watu wanapenda ufikie ndoto zako. Kuna watu hata ukiwashirikisha maono yako wanashangilia, wow, hili ni jambo zuri, Mungu akuwezeshe, Mungu akubariki sana. Lakini unashangaa au wanakuambia tuko pamoja, tuko pamoja kabisa, tutakusupport. Lakini kimsingi unashangaa hawawezi kukusaidia. Wapo watu ambao kazi yao ni kufurahia maono yako, kufurahia mipango yako, lakini hawawezi kukusaidia hata kama wamekwambia tuko pamoja. Nasema hivi kwa nini? Kuna watu wengi wamechelewa maono yao kwa sababu waliwategemea watu ambao waliwaambia tuko pamoja, nitakusupport, ni lazima, lazima, lazima tufanye jambo, lakini mwisho wa siku hawakuweza kuwasaidia. Kwa unaposimama na maono, usifanye masiara. Simama wewe kama wewe na Mungu wako. Ujue kwamba wewe mbeba maono hupaswi kumshirikisha tu kila mtu. Utawashirikisha wale watu ambao Mungu atakudirect. The people who are vision killers. Kuna watu ambao kazi yao ni kuua maono. Wanaweza kaua maono kwa mawazo yao, wanaweza wakaua maono kwa ahadi zao, wanaweza kaua maono yako kwa kutengeneza zengwe, wanaweza kaua maono kwa kufanya jambo lolote lile. Kwa hiyo jambo hilo la kutomshirikisha maono kila mtu unapaswa kulizingatia mno. Ombe Mungu akupe watu sahihi wa kuambatana na wewe. Muombe Mungu akupe watu sahihi wa kubeba maono pamoja na wewe. Neno la Mungu limeeleza wabeba maono wengi sana. Nazungumzia Biblia. Unapomsoma Yesu, maono aliyokuwa nayo, kusudi ambayo alilibeba, alihitaji wakina Petro, Yakobo, Yohana, Andrea, Filipo, Tomaso, Yuda na wengine wengi. Kwa nini aliwahitaji hawa? Maono makubwa yanahitaji watu wa kukusaidia. Na Mungu siku zote anapoachilia ndoto kubwa, lazima huwa anakupa watu wa kukusaidia kufikia yale maono. Kosa kubwa ambalo wengi wanalifanya, anapokuwa na maono makubwa anaanza kutazama kwa macho ya kibinadamu. Anaanza kuona yule ana fedha, ngoja nimwite anisaidie. Yule amesoma, ngoja nimwite anisaidie. Huyu ana experience, ngoja nimwite anisaidie. Mungu alipomwongoza mwana wake mpendwa Yesu Kristo kuchagua wanafunzi 12, hakuchagua wenye experience za kuhubiri. Anachukua wavuvi, anachukua watoza ushuru. Alitazama kama Mungu anavyotazama. Ukitazama kwa jicho la tatu, jicho la rohoni, utashangaa. Unataka kuanzisha kanisa, lakini unamshirikisha mtu ambaye alikuwa jambazi, mtu ambaye hajui hata kusoma Biblia, mtu ambaye hajui kuomba. Lakini Mungu ametazama mwisho tangia mwanzo. Mungu ametazama potential alizoweka ndani ya huyu mtu. Ukienda kwenye maombi, ukatulia mbele za Mungu, Mungu atakupa watu wa kuambatana na wewe, iwe kwenye kuanzisha kampuni, iwe kwenye kuanzisha huduma, iwe kwenye siasa, au na ndoto za kuwa na kuanzisha taasisi ya kusaidia yatima, kutoa misaada kwa watu wanaokufa na njaa nchi za Somalia, huko Sudani and whatever. Uwe makini, kwa sababu Mungu ndio anawajua watu kuliko watu wanavyojijua au kuliko wewe unavyowajua. Unachopaswa kufanya ni kukaa kwenye maombi, muombe Mungu ili Mungu akuinulie watu. Tazama mifano mingi katika Biblia, utagundua watu waliobeba maono makubwa walikuwa na kampani ya watu. Mtu kama Daudi, Mungu alimuinulia Jonathan ambaye alikuwa pamoja na roho yake, akaapa ndani ya nafsi yake kwamba sitakusaliti, nitaambatana na wewe katika kubeba maono. Mungu anamuweka Esther katika palace, jumba la kifalme. Esther alikuwa amesahau, haelewi kwamba amekuwepo kwa kusudi, lakini Mungu kwa ajili ya taifa la Israeli, kwa ajili ya wakati ule mbaya ujao, kumbe alimweka Mordekai kwa ajili ya kusaidia maono ya Esther. Sasa ukizembea kwenye kuomba utapata wrong people. Ukipata watu ambao si sahihi, kitakachotokea wataua maono. Utashangaa ndoto zako hazitimii. Utashangaa unakutana vikwazo, vita ambavyo ni havikuwa na maana, sio vya msingi. Mungu aliyeweka maono yako ndio ana ramani ya wapi unatakiwa kwenda. Uwe makini. Na katika wale watu ambao atakupa Mungu, usitake kuwang'ang'ania hadi mwisho. Kuna watu ni kina Tomaso, wao wanapenda kuona picha ya mafanikio, hawapendi kuona mchakato ukoje. Kuna watu watakusaliti, kuna watu watakukatisha tamaa, lakini hao wote wana maana katika kufikia ndoto yako. Wana mchango wao, wana nafasi yao. Ukiwa tu umejihakikishia kwamba ni Mungu amekuonyesha watu, washikilie kwa wakati ambao wanakufaa, watumie. Jambo la sita kwa leo, tafuta kujua sheria ya maono yako. Kwa nini nasema sheria? Kila maono yana utaratibu wa kufikia. Neno la Mungu katika Mithali ngapi ile? Ni Mithali 29 mstari wa 18. Anaelezea kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia, lakini anaheri yule mtu aishikaye sheria ya Bwana. Maana yake ni nini? Kila maono yana utaratibu, yana kanuni, yana sheria zake. Wakati unayatambua maono yako, zijue sheria za kufikia. Ujue kwamba kuna kanuni za kufikia maono yako. Kwa hiyo zitunze hizo. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Maana kama huna maono utaishi maisha ya random. Lakini kama wewe ni mwenye maono fulani, utaishi maisha smart ya kujua ili nifikie maono yangu lazima nizingatie 1, 2, 3. Lazima niambatane na mtu wa aina hii 1, 2, 3. Na ninayatunzaje maono yangu? Watu wengi hutunza maono, hujiandaa kwa ajili ya nafasi ambazo Mungu amewaandaa, lakini wanasahau maombi. Uwe mtu wa maombi. Ukiwa ni mtu wa maono, lazima uwe ni mtu wa maombi. Kwa nini? Kwa sababu shetani asingependa kuona unafikia ndoto zako, lakini unapokuwa mtu wa maombi, unakuwa ni mtu unayetisha, giant in the spirit. Huna cha kukutisha, huna cha kukukwaza. Una communication nzuri na Mungu. Maombi ni mawasiliano mazuri na Mungu. Una ukaribu na Mungu. Anazidi kunaurishi ile ndoto yako. Anazidi kukuonyesha mambo yaliyoko mbele. Kama kuna vita inakuja, kama kuna vikwazo vinakuja, anakuonyesha kwamba mwanangu, pita njia hii, kwepa hivi, kesho kuna hili 1 2 3. Anakuachilia hekima. Na wewe jambo ambalo linakuzidi unaomba. Neno la Mungu linasema kuna mambo hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Kwa hiyo katika kuelekea maono yako ndio utakutana na mifungo, utakutana na kuomba. Kwa nini? Kwa sababu kadiri unavyokuwa karibu na Mungu, Mungu anakuwa anakuonyesha, fanya hivi mwanangu, fanya hivi mwanangu, inuka, kaza mwendo, be strong in the Lord. Msikilizaji wangu na mtazamaji wa Muyo TV, hii ni sehemu ya kwanza ya somo langu linalohusu kufikia ndoto, kufikia maono. Endelea kufuatilia, litakuja somo jingine, itakuja sehemu ya pili, na Mungu akubariki. Ulikuwa na mimi Mwalimu Musa Kisoma. Ubarikiwe. Kwa heri kwa sasa.